Yes. Ni habari njema kwamba ninyi wote ni wazima. Ni habari njema ninyi wote ni wazima. Ni habari njema ninyi wote ni wazima. Yes. Hakuna malaria wala kifua wala homa wala shingo wala kiuno wala mguu wala pumu wala nini, hakuna. Sema hakuna katika jina la Yesu Kristo. Nimepokea uzima in Jesus name. Piga makofi kama Yes. Kufanya maombi kiukamilifu na upendo ndani yake kunakoweza kuleta au kukupa matokeo. Narudia tena. Kufanya maombi kiukamilifu na upendo wa ndani. Kufanya maombi kikamilifu na upendo ndani yake kunakoweza kuleta au kwenye mabano kukupa matokeo. Unajua kuna kufanya maombi kwa aina nyingi sana. Kuna maombi unaweza kufanya kimoyomoyo. Kuna mambo unaweza kufanya kwa kupaza sauti. Kuna mambo unaweza kufanya kwa kuimba. Yote ni maombi. Lakini kule kuomba kwako kunaweza kuleta matokeo pale tu unapoomba maombi kwa ukamilifu. Unapoomba maombi kwa ukamilifu. Kwa nini? Kuna vitu vitatu vya kuzingatia vya msingi kabisa. Cha kwanza, rehema na msamaha. Maombi pasipo rehema na msamaha, maombi hayo Mungu hawezi kuyapokea. Na hapo ndio sehemu nyingi watu wanakwama kwenye maombi, sehemu hiyo. Mtu alifanya makosa akashindwa kuomba msamaha, au mtu alifanyiwa kosa akashindwa kumsamehe yule aliyemfanyia kosa. Kwa hiyo maombi yako yanategemea na jinsi gani wewe ulivyosamehe na Mungu anavyokusamehe pale unapoomba rehema. Namba moja, kabla hujafanya maombi ya kupasa kuomba rehema na nini na msamaha. Ukiomba rehema na msamaha, ukija kwenye maombi sasa, Mungu anapokea maombi yako na anakujibu haraka sana. Amen. Maombi yanayoweza kukupa matokeo kwa sababu ya ukamilifu wake. Amen. Naomba fungua kitabu cha Hesabu 14 mstari wa 17 mpaka mstari wa 16.
Basi sasa nakusihi sana, uweza wa Bwana wangu na uwe mkuu, kama ulivyonena uliposema, Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwabatiliza wana kwa uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne.
19, malizia hapo.
Nakusihi usamehe uovu wa watu hawa kama ukuu wa rehema yako ulivyo, kama ulivyowasamehe watu hawa tangu huko Misri hata hivi sasa.
Sasa rudia hiyo pale Misri weka Tanzania.
Nakusihi usamehe uovu wa watu hawa kama ukuu wa rehema yako ulivyo, kama ulivyowasamehe watu hawa tangu huko Tanzania hata hivi sasa.
Kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu Ametangaza siku tatu za maombi, ilikuwa Ijumaa, Jumamosi na leo Jumapili. Na sisi pia tunaiazimisha siku hiyo kuiombea Tanzania. Kama tunaiombea Tanzania, maanake lazima kwanza sisi twende kwenye rehema. Lazima twende kwenye nini? Rehema kwanza. Yes, yeah. Tunaenda kwenye rehema. Sawa? Kwa hiyo ili maombi yetu yajibiwe kwa haraka, yatupasa jambo la kwanza kwenda kwenye rehema na nini? Na msamaha. Tanzania ndio inaweza kuokoka. Sasa sijui kama wengine wamefanya maombi wamekumbuka haya. Taona hapa. Bila maombi ya rehema na msamaha, sifuri. Mungu asikii maombi yote. Ila kwa sababu Mungu amekutupa neema hii sisi, leo hii tutaanza kuomba kwanza rehema na nini? Na msamaha kwa Watanzania. Tukija kwenye maombi sasa ya kufukuza pepo la corona, si corona sijui, linaondoka moja kwa moja na tabaki salama. Nasema baada ya ibada hii, baada ya ibada hii ya leo, nukuu hapa, utasikia kimya na watu watarudi kuendelea shughuli zao kama kawaida. Sasa watu wanaogopa. Vibarakoa vimepamba moto sasa hizi. Barakoa. Wanakuambia pamoja na kumwomba Mungu, lakini tujikinge. Sawa? Lakini mpe Mungu nafasi ya kwanza. Utakuwa nini? Salama. Basi sasa nakusihi sana, uweza wa Bwana wangu na uwe mkuu kama alivyonena aliposema. Manake tunamsihi Mungu, uwezo wake ulivyokuwa mkuu, aende akaseme nasi katika maombi yetu.
Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa,
Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa.
naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia ya
Atakufanya wewe mwenye hatia kuwa mwenye njia ya haki. Kwa sababu gani? Amekusamehe. Kwa nini? Kwa sababu sio wote katika watu 20 wakawa wasafi. Sio watu 20 wote mtakuwa nini? Wasafi. Lazima atakuwa mchafu. Hata Tanzania hii sio wote ni wasafi. Wapo wachafu. Tena shetani amekazana kweli kweli kwa kamata hao wachafu. Kamata kweli kweli, ng'ang'ania hivi. Ingia nao mpaka wengine mpaka makanisani. Unamtangaza Yesu huko amebeba na matunguli yao. Unamtangaza Yesu huko unatangaza jina lingine. Msiabudu miungu mingine bali mimi. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Nani anakuomba uchanganye vitu viwili kwa wakati mmoja? Mungu wa kweli na Mungu wa uongo haviwezi kukaa pamoja. Lazima tu kitapigika. Sema kitapigika. Pacha cha. Lazima kipigike. Kitapigika. Kwa sababu tunamwabudu Mungu wa kweli na Mungu wa uongo. Wapi na wapi? Mungu wa kweli anaondoka zake, unabaki na Mungu wako wa uongo. Sasa hasira ya Bwana inapokuja lazima upigike. Wa huruma anatusamehe. Kwa hiyo Mungu kama ni mpole na mwenye huruma, maana yake atakusamehe makosa yako yote. Sasa una shida gani kuomba msamaha Mungu? Hivi toka asubuhi mpaka jioni wewe hujafanya kosa kweli? Inawezekana hata kumwazia mtu vibaya hamna. Na ndio maana Yesu alipoulizwa na wanafunzi wake, Mwalimu, tufundishe basi kusali. Yesu akasema kazi ndogo tu, mimi nawafundisha kusali, kwa sababu alijua kabisa lazima watafanya makosa, lazima watatenda dhambi, hata kama ni wanafunzi wake watamkosea. Akawaambia, salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Ndani yake mle kuna msamaha na rehema. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Kwa hiyo ni sala moja fupi sana, amazing, ambayo inakufanya wewe kuondoka kwenye makosa. Kusali tu Baba yetu uliye mbinguni, maana Mungu anakutoa kwenye dhambi. Sio mpaka uweze uhangaike na magoti. Unaweza kuhangaika na magoti Mungu asipokee maombi yako, kwa sababu inategemea na uomba katika staili gani. Amen. Kwa hiyo kumbe ile sala ya Baba yetu ni sala muhimu sana ya kupasa uisali. Kama hujui kuomba, sali hata ile sala ya Baba yetu inakusaidia sana. Itakusaidia sana. Na hapo watumishi wa Mungu wanaitumia sala hiyo. Maanake ukishaisali sala hiyo tayari wewe umeshakombolewa. Kinachofuata wewe chochote utakachokiomba Mungu atakupa. Pokea uzima, umepokea uzima. Pokea uponyaji, unapokea uponyaji. Pokea kibali, unapokea kibali. Pokea kazi, unapokea kazi. Pokea ushuhuda. Sema ndio ushuhuda. Rudia tena. Wangapi wana shuhuda leo? Wangapi wana shuhuda? Shuhuda. 1 2 3 4. Pigie Yesu makofi. Unajua napenda nifundishe huku watu mkiwa mnaenjoy. Sema enjoy. Yeah, enjoy kidogo. Yes. Pigie Yesu